Hello my good people. Haya, hizi ni mbegu za parachichi. Ya, parachichi zile ambazo zilikuwa zimeanguka zimeharibika kidogo, lakini zilikuwa zimekomaa sana, nyingine zilipasukia juu ya mti. Kwa hiyo nikazikusanya nikaziweka sehemu, nikipata nafasi nizipande hizi mbegu kwenye viriba kama hivi. Alafu nikishapanda hizi mbegu kwenye viriba, zikija kuota nitakuwa na uwezo wa kuzisafirisha, kuzipanda tena. Hapa nina aina tofauti tofauti za parachichi, sio za kwangu tu, na nyingine tena sio zangu, nimeletewa. Mimi huwa nasakaga tu mbegu kwa kweli. Kwa hiyo sasa ndo nataka niweke hizi mbegu ili nyingine nikapande nyumbani kwetu Songea. Mimi ni matunda ya kienyeji tu. Mbegu nyingine hii hapa. Unaona hizi niliziwatika hizi parachichi hizi zina mwezi mmoja hizi. Unaona hivi viriba viko viriba vitatu. Uzuri wa hivi, baadaye ukitaka kupanda unachana tu hapa, unafukia bila kudisturb huu mmea. Kwa hiyo ili parachichi uwezekano wa kufa haupo, labda ushindwe kulimwagilia na kulitunza. Hapa utatoa tu hiki kikaratasi, utaweka tu embe hapa cha, alafu unaenda kupanda. Kila kitu kinakuwa sawa. Unaona tofauti ile la kuweka hapa chini, alafu baadaye ulichimbue, ulisukesuke na mimea na mizizi, kupanda kwake, kusurvive kwake ni kugumu sana. That's why I'm doing this. Kama unahitaji utaniambia. Utaniambia. Hela kidogo tu unanichangia changia. Haya. Najikalia kalia hapa. Mengine haya hapa bado hayajazaa haya. Na yasubiri yakizaa yatakuwa ni aina gani? Basi najipandia pandia haya hapa mwenyewe nimekikalia kwenye kiti na viriba vyangu hivi hapa. Shavikatakata hivi hapa. Sawa bwana. Yeah, ni hivyo tu. Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Kama mnavyoona mimi nishamaliza hapa kazi yangu kwa leo, nikiwa nimekaa tu kwenye kiti hapa. Nimetumia kama nusu saa hivi na nimepaki viriba 10. Nikiongeza na vile vinne 14, nikiongeza na vile vitatu 17. Kwa hiyo hapa nitakuwa na miche 17 ya parachichi zuri, bora, tamu, kubwa ambalo unauza shilingi 2000, kuanzia 2000 kwenda juu. Huwezi kuuza 1000, huwezi kuuza 500. Ndo parachichi ninayouza hapa, ndo ninayoitengeneza hapa. Ni parachichi ya kienyeji, sio ya kisasa. Nielewe, la kienyeji, kubwa, tamu, yani at the end of the eating the parachichi unasikia sugar fulani hivi. Unanisoma? Alafu kubwa ambalo ukifanikiwa kuja kulizalisha hauwezi kuuza shilingi 1000 au shilingi 500, utauza 2000, kubwa kubwa. Na hapa nina mikokoa hii. Hii miche yangu ya mikokoa niliwatika na natarajia sasa kwenda na hii hapa ni tangawizi, nilikuwa nimejaribu kuipanda kidogo hapa, lakini hapa ni kokoa. So nasubiri tu wakati ufike nianze kupandikiza. So wewe jipange. Na maparachichi mengi sana, mengine bado hayajaanza kuzaa. Parachichi hapa lina majani mekundu, bado halijaanza kuzaa, lakini huu mwaka hauishi. Unaona lina majani mekundu juu. Unaliona, hii ni mbegu nyingine. Na hii hapa pia ni mbegu nyingine. Hizo kubwa ambazo nauza 2000 ndio lile pale kubwa mwishoni pale na yameisha. Unanisoma eh? Ehe. Kwa hiyo my dear, nipo kamili ngado hapa, kamili gado. Ili nalisubiri sana lizae nione ni tamu kama sio.